Aslay ni miongoni mwa wasanii kutoka Tanzania ambao wanapendwa sana nchini Kenya. Kuna hii video ameishare kwenye page yake ya Instagram ambapo ikimwonyesha weekend hii akiwa anatumbuiza Nairobi, na ameshare akionyesha vibe la mashabiki namna ambavyo wamempokea wakiwa wanaimba naye, alafu ameandika asante sana Nairobi. Kwa miezi hivi karibuni utasema kwamba Aslay amekuwa hasikiki sana na hata mziki wake umepungua kidogo, kwa maana ya kuwa kwenye rotation kwenye media na maeneo mengine unaona sio mtu ambaye labda anazungumzwa sana kihivyo, lakini bado jamaa ana power yake kubwa sana East Africa. Hata akisema anaitisha show ama anafanya show lazima atajaza. Ndio hiki ambacho kimetokea Nairobi ambako alikwenda kutumbuiza weekend hii hapa, na ameamua kushare hiyo video kuonyesha love ambayo ameipata kutoka nchini Kenya, mashabiki wakipenda nyimbo zake. He's one of the artists kutokea Tanzania ambao kiukweli wanapokea love kubwa sana ya kutoka nchini Kenya. Miongoni mwao ni kama Mbosso pia, naye unafahamu namna ambavyo Nairobi, Mombasa wanampenda sana. Kwa hiyo Aslay amekuwa na hiyo kitu, akienda Kenya always waga inakuwa ni vibe tu, na Wakenya wanapenda kusupport pia muziki wa Kitanzania, which we are just connecting East African music, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatia moyo kiukweli kumuona Aslay. Mimi binafsi ni shabiki yake, nampenda sana na napenda muziki wake. Kwa hiyo kuona bado ana hii love anaipata kutoka kwa mashabiki, tena kutoka katika nchi jirani, ni kitu ambacho kinaleta hisia kwamba ni swala tu la yeye kuendelea ku maintain, kutoa muziki mzuri, muziki mkali, na mashabiki wengi sana ambao wanampenda na kumsupport. Hii video baada ya kushare, watu wengi pia wamependa kwenye page yake ya Instagram. Nimemwona Linex Sunday Mjeda ameandika moto sana. Mashabiki wengine pia ambao wanamfollow wamefurahi sana kuona hiki ambacho Aslay amekifanya huko Nairobi nchini Kenya. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.